Kwanza karibu sana, karibu sana ofisini kwangu.
Nashukuru sana. Nimefurahi
Nimefurahi sana kuiona tena timu ya TBC.
kabisa kabisa.
Labda kwanza kabla sijajibu swali lako, natumaini wewe na Watanzania wenzetu wanafahamu kwamba kama taifa tunao mkakati sasa wa kitaifa ambao tunalenga kuhakikisha kwamba 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia itakapofika mwaka 2034. Na hii kwa kweli ni maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maono makubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo anastahili maua yake.
Aya, anastahili maua yake unaposema.
Anastahili pongezi kubwa kwa maono hayo, kwa sababu ameona adha ya akina mama wengi na wasichana wetu ambao ndio mara nyingi wako jikoni wanapikia mkaa na kuni.
Ni kweli.
Sasa unaponiuliza nafasi ya wanaume, kwanza niseme la kwanza, kazi ya kuhimizana tuhame kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu kwenda nishati safi ya kupikia. Hili halina mwanamke, halina mwanaume.
Ni kweli.
Hili ni jukumu la Watanzania wote, wa kike kwa wa kiume. Hilo la kwanza. Lakini pamoja na hilo sasa, ni muhimu kutambua kwamba katika jamii yetu wakuu wa kaya, wakuu wa familia walio wengi ni akina baba.
Ni kweli.
Hata ukienda kwenye kipato bado kina baba wengi ndio wenye kipato kikubwa kuliko wenza wao.
Kabisa.
Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Tuna kazi ya kufanya. La kwanza, kwa sababu ya hicho kipato chenyewe, hata kununua huo mtungi wa gesi ndugu zangu wa TBC, akina baba lazima tufanye.
Ni kweli.
Lakini pia kuhakikisha kwamba hata hizi teknolojia nyingine kama ni kutumia majiko ambayo yanatumia mwanga wa jua, basi akina baba tukanunue.
Na hata kuna yale majiko yanaitwa banifu ambayo natumia kuna mkaa mbadala.
Ndiyo, bila shaka. Na sasa kwa nini tufanye? Yaani kwa nini naona ni wajibu wa akina baba kuhimiza matumizi ya nishati safi? Tunawapenda. Mama zetu ndio waliotuzaa.
Kabisa.
Wake zetu wanatuhangaikia kila siku sisi na familia nzima.
Kabisa.
Tuna watoto, mabinti, si ndio?
Kabisa.
Sasa kwa sababu tunawapenda, lazima tuwe mstari wa mbele kuwaondoa kwenye matatizo yanayotokana na kutumia nishati chafu ya kupikia.
Sawa, nashukuru sana kwa hili, lakini pia kuna mpango wa dunia wa matumizi ya nishati safi kutoka nishati chafu, kwako unamaanisha nini?
Ndio. Kwangu na mambo makubwa, kwa sababu kwa karne nyingi nchi zilizoendelea na baadaye na sisi wenyewe tumekuwa tunatumia zaidi nishati chafu.
Kweli.
Lakini sasa nishati chafu na hususan zinazotokana na mafuta, kwanza zinaisha, hilo moja. Lakini pia ndio zinazozaa gesi chafu ambazo zinatoboa anga huko, wenyewe wanaita ozone layer. Sasa baada ya kutoboa anga ndio tunapata madhara. Joto kali duniani, bahari kina chake kinapanda,
Panda
na changamoto nyingi tu zinazoambatana na hilo. Kwa hiyo kidunia, kazi kubwa ya kwanza ya kutumia nishati safi ni kujaribu kupunguza hizo gesi ambazo zinaleta hayo madhara. Hilo ni la kwanza. Lakini pia sasa lazima hatua hiyo itusaidie kupunguza madhara ya kutumia hiyo nishati chafu ambayo sio salama, lakini nayo inaisha.
ambao si salama.
Sasa lazima twende kwenye nishati ambayo ni endelevu.
Ni endelevu.
Ni endelevu. Kwa hiyo hakuna namna dunia tulipofika.
Tapaswa tubadilike.
Lakini zipo sababu nyingine.
Nishati tuseme wanaziita teknolojia za kijani. Hizi ndio hasa zitakazotusaidia kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira, si ndio?
Mheshimiwa, ukisema teknolojia ya kijani na umegusa vijana, na ukiangalia takwimu vijana ni wengi, na hivi sasa ni imani unakuangalia ukisema teknolojia ya kijani ni nini, na vijana ukiangalia takwimu ya Tanzania vijana ni wengi.
Teknolojia za kijani ni zile ambazo haziharibu mazingira. Tunajua mazingira yetu tena kwa kawaida ni ya kijani. Kwa hiyo tunataka teknolojia ambazo sio chafuzi za kutuharibia mazingira. Na ni kweli vijana ndio wengi kwa Tanzania.
Ni kweli
Sasa tunasema takriban 73% ya Watanzania ni vijana.
vijana.
Kwa hiyo lazima ziwe ni teknolojia ambazo zitahakikisha kwamba pana uendelevu katika uzalishaji kwa namna ambayo haiharibu mazingira ya mama Tanzania na dunia kwa ujumla.
Kwanza kuna kitu hapa nataka nimfahamishe kijana ambaye ananiangalia. Mheshimiwa amezungumza kitu kimoja thabiti sana. Unajua hii pia vijana wanaweza kuitumia kwa fursa kwamba vijana hawa ni mjini na vijijini. Akapata biashara yake ni nishati safi ambayo ya kupikia, tunamaanisha katika mkaa mbadala, tunamaanisha katika gesi. Vile vile wakaweza kujiajiri wao wenyewe katika hili.
Nafikiri umelisema vizuri kwa sababu pana changamoto. Ni kweli tumedhamiria kwamba Watanzania sasa tuondoke kwenye matumizi ya nishati chafu kwenda kutumia nishati safi ya kupikia. Lakini pana changamoto. Nchi yetu sio ndogo na sisi pia sio wachache.
Kabisa.
Lakini kipato pia cha watu wetu
Okay.
bado ni kidogo. Kwa hiyo kwanza kuna kuangalia gharama za kwenda kutumia nishati safi. Jiko lile dogo kabisa takriban shilingi 25,000, 45.
45,000 kama ni gesi.
45 ni pale ambapo unanunua pamoja na gesi. 25 ni pale unapoenda kujaza limeisha. Sasa fikiria mama ambaye yeye anaishi kwa kuuza nyanya. Tena soko lenyewe kijijini liko mara mbili tu kwa wiki au mara moja.
Mpaka gulio.
Sasa kupata shilingi 25,000 kwenda kujaziliza tu mtungi ambao bado nao sio kazi ndogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo pana changamoto kubwa sana ya kuwawezesha kina mama na wengineo wenye kipato cha chini kuweza kumiliki jiko ambalo linatumia nishati safi. Hilo ni la kwanza. La pili ni hilo nalosema, sehemu nyingi za nchi yetu vijijini hayo majiko hayako. Kwa hiyo sasa umesema vizuri kabisa, ndio fursa sasa kwa vijana wakaanzishe vituo, waende huko labda makao makuu ya wilaya, makao makuu ya mikoa, waanzishe vituo vya kuuza gesi kule vijijini. Hiyo ni fursa nzuri sana.
Kabisa. Nataka pia nimjuze msikilizaji, tupo hapa kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilichotuleta hapa ni nishati safi ya kupikia. Lakini mkurugenzi mkuu wa REA walikuwa wametia saini ya makampuni manne ya ambayo wanatumia gesi, na vile vile lengo dhumuni, na alikuwa mgeni rasmi pale alikuwa naibu waziri mkuu.
Damokati, twende kwenye swali la tatu.
Tuende swali la tatu. Haya, asante.
Eh, stick kwenye maswali.
Stick kwenye maswali.
Haya. Naweza kwanza? Kuna kitu kingine, baadhi ya watu wamekuwa wakiamini kwamba chakula kilichopikwa kwa kutumia nishati chafu ni kitamu kuliko kilichopikwa kwa kutumia nishati safi. Upi utofauti ladha baina ya vyakula vilivyopikwa na nishati hizo, tofauti yake?
Nadhani kwa kifupi tu, hiyo sio kweli. Sio kweli. Chakula kilichopikwa kwa nishati safi kitamu vile vile. Nadhani moja ni mazoea tu kwamba watu walizoea kula chakula kilichopikwa kwa kutumia hiyo nishati, na labda kwamba kwa mfano anasema wali ulioiva vizuri lazima uweke mkaa pale juu.
Upate matando.
Mimi siliamini kabisa hilo.
Sawa.
Nadhani ni matumizi, namna ya kutumia ile nishati safi na kutumia joto linalofaa. Kwa mfano, mimi hapa nyumbani siku moja moja huwa tunaamua nyama choma, lakini hatutumii mkaa, tunatumia jiko la gesi.
Ehe. Ehe.
Na mimi nakuhakikishia kabisa ile nyama choma inayotoka pale kwenye lile jiko la kutumia gesi iko vizuri kabisa.
Mheshimiwa, umeongea kitu kizuri. Hii nyama choma anaitengeneza mama au na wewe mwenyewe pia huwa unashiriki?
Na mimi ninakuwepo
Unachoma nyama?
kabisa. Na mimi nakuwepo. Iko vizuri tu. Unaona hata zamani kidogo, enzi zangu, nilikuwa nakwenda pale Dumila pale kwenye soko la kwenye mnada wa Masai pale.
Eh. Ehe. Eh.
Ukiwaangalia vizuri wanavyoandaa nyama wale ndugu zangu wa Masai wale, wanakoka moto mpaka unakatika, hakuna moshi, alafu ile nyama inawekwa kwa mbali, inaiva taratibu.
Inaiva taratibu
Unaona? Kwa hiyo cha muhimu ni lile joto na sio ule moshi na nini, na nyama tamu kweli.
na inaiva na kuwa vizuri
Vizuri kabisa. Kama hii ambayo nimekwambia, au ukitaka kama unapinga, twende ni tutengeneze hii, tutengeneze na ile, alafu uniambie.
Eh. Eh. Mi niko tayari katika hilo. Leo nataka nionje nyama ambayo imepikwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mheshimiwa, ulipomuona Mheshimiwa Rais Samia ameingia jikoni kupika kijanja na nishati safi, kwako ilikupa ujumbe gani?
Kwanza mimi nampongeza sana. Unajua mkuu wa nchi kwenda pale jikoni ni jambo jema sana kwangu mimi.
Ni kweli.
Kwa sababu huyu namuona ni mama ambaye anajua adha za kutumia nishati chafu kupika kwa kina mama wenzake. Na kwa hiyo sasa anataka kuwaonyesha kina mama wa Kitanzania na sisi wanaume tunaofaidi hicho chakula kwamba hii ni kazi nzuri, na kwamba hata katika nafasi yake bado anaweza akaandaa chakula kizuri kwa kutumia nishati safi. Lakini nafikiri zaidi ni mfano mzuri sana kwa kina mama viongozi katika familia.
Kabisa.
Hajasahau majukumu yake ya kupika kama familia.
Ya kupika.
Hilo jambo jema sana, maana tunawafahamu kina mama wengine, akishapanda huko juu
Yeye na jiko ni vitu.
yeye mtu mwingine, yeye anatuma tu wafanyakazi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Ni kweli unachokisema. Na yeye pia alisema kwamba amekubali kuingia jikoni kuonesha kwamba sijasahau jiko na bado natumikia nchi, lakini mengine naweza. Na hii alikuwa anataka kutoa message kwa kina mama waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Akasema wahusika wapunguze bei ili kulingana na pesa ya Mtanzania.
Hilo ndio jambo lenyewe hasa huko kwenye kupunguza bei. Ni sahihi kabisa. Kama nilivyosema mwanzo, vipato vya watu wetu hususan vijijini bado ni vidogo. Kwa hiyo lazima tuende kwenye mikakati ya kupunguza bei.
Kabisa. Kabisa. Lakini ukiwa ni kiongozi wa taifa, unaona nafasi gani ya nishati safi katika kuboresha maisha ya Watanzania, hasa kina mama wanaotumia muda mwingi jikoni?
La kwanza nadhani niseme mimi napata faraja sana kwamba matumizi ya nishati safi ya kupikia itawaondolea mama zangu madhara mengi sana ya kiafya. Kwa hili ni jambo la msingi. Lakini la pili, itawaongezea nafasi ya kufanya mambo mengine badala ya kwenda kutafuta kuni vijijini.
Muda huo.
Huo muda watoto wetu wa kike watapata nafasi zaidi ya kusoma.
Kweli.
Lakini hata yale mazingira jikoni yanabadilika. Maana sasa mkaa saa nyingine ndio hivyo unarukia mle kwenye mchuzi na nini. Kwa hiyo pana faida kubwa kiafya, kwa akina mama ambao mara nyingi ndio wako kule jikoni.
Ambao ndio wamebeba hiyo dhima ya jiko.
Bila shaka.
Asante. Ni changamoto gani unadhani Watanzania wanakutana nazo katika kuhama kutoka nishati chafu kwenda nishati safi, na serikali inachukua hatua gani kuzitatua hizi changamoto?
Changamoto ya kwanza ni ile ambayo tumezungumza toka mwanzo. Bei ya majiko yanayotumia nishati safi ukilinganisha na kipato cha watu wetu bado ni kubwa. Na kwa hiyo moja ambalo tunafikiria kama serikali, na Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele katika kuanzisha hili, ni kuanzisha mfuko ambao utawezesha sasa serikali kutoa ruzuku ili wananchi wetu waweze kutumia hayo majiko yanayotumia nishati safi. Lakini la pili ni kuhamasisha sekta binafsi kama ambavyo tumekuwa tunafanya. Na nawapongeza sana na kuwashukuru makampuni ambayo tayari wameanza. Total Energies kwa mfano ni mojawapo ambao wengine wanatoa majiko hayo yanayotumia gesi bure, wanawagawia kina mama wajawazito vijijini kule. Nayo ni jambo zuri.
Oryx pia.
Ndio Oryx pia. Kwa hiyo hiyo ni moja. Kwanza tupate ruzuku na pengine hata kuangalia uwezekano wa kuziangalia kodi zetu kwa vile vifaa ambavyo bado tunaagiza kutoka nje, kama inaweza ikapungua zaidi kuwawezesha watu wengi zaidi kutumia hayo majiko. Lakini hamasa ni jambo kubwa ambalo ni muhimu tuendelee kufanya.
Kabisa.
Na kwa kutumia mbinu mbalimbali pia, mkiwemo nyinyi watu wetu wa vyombo vya habari vyote, lakini pia hata wasanii, kina Mrisho Mpoto na wenzake.
Kabisa. Waweze kulibeba hili.
Naam. Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, a global advocate for clean cooking, launched the Africa Women Clean
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ni kinara wa kimataifa wa nishati safi ya kupikia, alizindua programu ya kusaidia wanawake katika masuala ya nishati safi ya kupikia wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 na mkakati wa nishati safi ya kupikia nchini Tanzania ambao umeanza 2024 hadi 2034. Uongozi wake unaonyesha njia ya kusonga mbele na kuwahimiza wote, ikiwa pamoja na viongozi wa Afrika, kujitolea kuipa kipaumbele ajenda ya nishati safi ya kupikia. Vipengele mbalimbali vikiwemo uvumbuzi wa kifedha na teknolojia lazima vitanguliwe katika azma yetu ya kuboresha ufikiaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Motisha kama vile ruzuku kwenye LPG na suluhu zingine za nishati safi ya kupikia ziliboreshwa katika nchi ambapo motisha kama hizo zilitolewa, na zaidi ya hayo, teknolojia ina jukumu muhimu katika kuharakisha upitishaji wa suluhu za nishati safi ya kupikia. Kwa hivyo ninawasihi viongozi wa Kiafrika kukuza maendeleo ya teknolojia zinazowezesha nishati safi ya kupikia, na kwa kuzingatia kwamba Afrika ina idadi kubwa ya vijana, lazima tuhamasishe na kugusa ubunifu wa vijana wetu kutafuta suluhu sahihi kwenye nishati safi ya kupikia. Na kwa kuzingatia ufadhili, ni muhimu pia kuzingatia matumizi ya nishati safi ya kupikia, na msisitizo utiliwe kwenye mafunzo ya ufundi stadi katika teknolojia ya nishati safi ya kupikia ili kujenga nguvu kazi yenye ujuzi wenye uwezo wa kuvumbua masuluhisho ya upishi mahiri pamoja na kushughulikia matengenezo ya majiko na vifaa vinavyoharibika.
Stoves and accessories. Standards for clean cooking technologies are crucial in reduction of harmful emissions and lower energy consumption, which is critical for household savings and environmental sustainability. And these standards ensure clean cooking solutions adhere to essential performance criteria, offering consumers safe and effective products. And by enforcing these standards,
Viwango vya juu vya teknolojia na nishati safi ya kupikia ni muhimu katika kupunguza uzalishaji sumu itokanayo na hewa chafu na matumizi ya chini ya nishati ambayo ni muhimu kwa akiba ya kaya na utunzaji wa mazingira. Waheshimiwa, tunaposhughulikia masuala ya nishati safi ya kupikia, ningependa kutaja tena kwamba suluhisho la moja kwa moja huenda lisipatikane Kwa hivyo, mipango na mikakati ya kitaifa inafaa kuzingatia rasilimali za ndani pamoja na changamoto na mazingira pia. Kwa kumalizia, ningependa kujikumbusha kuwa takriban watu milioni 900 barani Afrika bado wanategemea nishati ya mimea kwa kupikia na kusababisha ukataji hovyo wa miti na hatari za kiafya hasa kwa wanawake na wasichana. Ni muhimu kufahamu kwamba mabadiliko ya mara moja kwa nchi nzima si rahisi kwa kuzingatia vikwazo vya rasilimali na teknolojia. Kwa hivyo, ninawahimiza viongozi wa Afrika kuweka kipaumbele nishati safi ya kupikia na kushirikiana na sekta binafsi, washirika wa kimataifa na washikadau wengine kuhusiana na ufadhili na teknolojia. Asante kwa kunisikiliza.
It's not easy considering resource and technological constraints. I therefore urge African leaders to prioritize and fast-track clean cooking for all, forging partnerships with the private sector, international partners, and other stakeholders, especially with respect to financing and technology. Thank you for listening.